Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Islaah Islamic TV, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu na namna ambavyo tunastahili kukuonyesha Islaah Islamic Dua Center, vituo vya dua katika mikoa mbalimbali tunafanya vizuri kabisa, lakini hakikisha nikwambie kwamba hapa jijini Dar es Salaam, manispaa ya Ilala, mtaa wa Sharifu Shamba, ndipo ambapo kituo hiki cha Islaah Islamic Foundation makao makuu yake iko hapa, na jengo hili ambalo liko kushoto kwangu ndilo ambalo ni kituo na ndio makao makuu ya taasisi ya Islaah Islamic Foundation ambayo inaongozwa na mhadhiri wa kimataifa Alhaji Dr. Sulle kama ilivyo kawaida. Nikukaribisha ufuatana nami kwa ajili ya kufahamu mengi ambayo tutakwenda kuyafahamu humu ndani, huduma zinazotolewa, matibabu yanayotolewa, na kama ambavyo kikawaida kabisa tumekuwa tukifanya kwa maana ya zile dua, mihadhara na kadhalika, yamekuwa yakiandaliwa kutokea hapa. Hapa nazungumza nawe ni kwamba kule Mbeya kuna kituo cha dua pia. Sasa kama kuna kituo cha dua, makao makuu yake ni hapa. Yapi yanayofanyika katika makao makuu? Viongozi mbalimbali watazungumza hapa, wakiwemo wataalamu pamoja na mkuu wa kituo hiki kwa maana ya meneja wa kituo cha dua, kituo cha Islaah Islamic Foundation hapa jijini Dar es Salaam. Hakikisha unatufuatilia, hakikisha unakuwa nasi, nifuate. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Khairi.
Alhamdulillah.
Mambo anasemaje?
Safi kabisa.
Ndio.
Karibu.
Vipi, mnaendaje hapa?
Tunamshukuru Mungu fresh.
Uko vizuri? Dokta yuko ndani?
Dokta yupo.
Okay.
Inshallah. Karibu sana.
Shukrani sana.
Karibu.
Asante.
Inshallah.
Na mtazamaji wetu, kama ambavyo nimekuelekeza awali, hapa ukishaingia tu ndani, hatua ya kwanza kabisa ni kufikia katika eneo hili ambalo ni eneo la mapokezi, ambapo utapata kuzungumza na mtoa huduma wa eneo hili. Lengo ni kutaka kufahamu tu baadhi ya mambo machache ambayo unatamani kuyaeleza kwake kwa ufupi kabla hujakutana na daktari katika chumba chake maalum kwa ajili ya kupata maelezo na kujua tatizo linalokusumbua. Lakini wakati unapata maelezo hapa, hatua inayofuata kwanza tujue hali ya uzito wako. Una uzito kiasi gani? Kwa hiyo tutafahamu hapo. Kwa mfano nikiangalia hapa naona kama na 83 hivi. Nimekuwa mzito sana, nahitaji kufanya mazoezi. Naamini hata nikutana na daktari nitamwambia uzito wangu, alafu aniambie nastahili kufanya mazoezi ili nipunguze uzito au kuna dawa yoyote ambayo inaweza kusababisha nikapunguza ule uzito. Basi sawa, sasa kwa sababu tutakwenda kwa daktari itakuwa vizuri tukafuatana pamoja kama ambavyo nimekuambia tangu awali. Naam, sasa ni wakati wa kuelekea katika chumba cha daktari kwa ajili ya kupata maelezo na namna ambavyo shughuli zinafanyika katika eneo hili. Hodi.
Karibu.
Habari za hapa? Nzuri.
Karibu.
Naam. Mtazamaji wa Islaah Islamic TV, hakuna shaka utakuwa umeona sasa, na hapa nimeingia moja kwa moja kwenye chumba cha daktari ambapo tutakwenda kufahamu mambo mengi ambayo yanafanyika katika kituo hiki cha Islaah Islamic Foundation ambacho kina umiliki wa vituo vya dua katika maeneo tofauti hapa nchini Tanzania. Mtu mmoja aliniambia kwamba kutoa mkono mara kwa mara kumpa mtu hivyo wakati mwingine ni utamaduni mzuri, lakini una hatari kwenye wakati mwingine kwenye masuala ya tiba na vitu kama hivyo, yani kitu kama hasad.
Ni masuala ya hasadi.
Yes, hii ina ukweli.
Ni kweli, ni kweli. Na ukweli mtupu.
Okay, kwa watu ambao mara nyingi wamekuwa wakitoa mikono hivi au kuna ishara fulani za kutoa mikono, usimkamate mtu sana hivi, kuna wengine wanapiga pap
Na ndio maana utakuta saa nyingine kwenye nchi za wenzetu wanasalimiana kwa mabega hivi.
kwa bega, yes.
Umeona, kwa sababu mikono, na baadhi ya watu nimeshaona utakuta anaweza ukakutana naye kama ni mwanamke akakupa mkono akafanya.
Ya, akakupa na mara nyingi naona wanawake ndo mara nyingi inakuwa hivyo.
Lakini ni ukweli wazi kabisa, hasadi inatumika pia kwa mikono.
Yeah.
Mtu anaweza kaweka kitu kibaya akakushika mkono akakuachia.
Okay. Lakini kwetu sisi kwa mazingira yao tunaonekana kama vile unamnyanyapaa mtu ukimpa mkono kwa bega na nini. Tulizoea kipindi cha corona. Sawa, nimekutembelea leo ofisini kwako, nataka nifahamu mambo machache ambayo hata mtazamaji pia naye anatamani kufahamu haya.
Karibu sana, karibu sana.
Islaah Islamic Foundation, mtu akisikia hivyo aelewe kitu gani?
Ndio.
Taasisi inahusika na mambo ya kibiolojia na sio ya kibiolojia, lakini tunatumia mfumo wa dua, visomo kisheria, visomo vya ruqya kisheria na dawa asilia.
Ndio. Yeah.
Sasa tutaenda kwenye magonjwa ya kibiolojia. Magonjwa ya kibiolojia mfano sukari, pressure, vidonda vya tumbo, kuna nini uzazi wa kwa maana wanaume na wanawake pia wote wanakuwa na shida.
Yeah. Yeah. Okay.
Sio kwamba unajua watu walikuwa wamezoea kwamba mwanamke tu ana shida ya uzazi, lakini na wanaume pia wana shida ya uzazi.
Ndio anapata yeye ndio shida.
Kwa hiyo wapo wanakuja, ndio ni wengi.
Wanaume mnawapata wengi hapa wanaokuja wenye matatizo haya.
Sasa hivi watu wameelimika. Wameelimika, wanakuja na kuambia labda ni mimi, naomba tuangalie tucheki wote. Umeona, kwa hiyo tunacheki
Na mnatumia njia gani kwa check labda?
kuna kipimo ambacho tunapima. Kuna vipimo ambavyo tunatumia kwa ajili ya kuwapima.
Yeah.
Tunajua ni mwanamke ndo anakuwa na shida
Au mwanaume.
au mwanaume.
Okay. Na kwa mfano labda mara nyingi wanawake tu magonjwa ya uzazi tumekuwa tukisikia sikia yanasababishwa sijui na mifumo na nini na nini. Kwa wanaume wenyewe mara nyingi yanasababishwa na nini? Au ni mmegundua ni matatizo aina gani ya matatizo yanawakumba zaidi hasa kwenye upande?
Kwa mwanaume yapo, nitakupa vichache.
Yeah.
Kwa mwanaume kuna mwingine anaweza kaa na nguvu za kiume zikawa zimepungua, au mbegu akawa na mbegu chache, au akawa na, kuna mwingine ana mbegu lakini tukitumia kitaalamu anakuwa na mbegu ambazo zinakuwa na mikia mifupi ambayo inatakiwa pia apate virutubisho kwa ajili ya zile mbegu kuwa speed wakati wa
Yeah, okay. Mnawapa dawa na ushauri wakati mwingine?
tunawapa dawa na ushauri pia.
Yeah.
Ndio, dawa zipo na ushauri pia.
Mtatamani nizione.
Tutakuonyesha.
Okay. Umezungumzia magonjwa ya kibiolojia, umegusa baadhi ya magonjwa, hatuwezi kuyamaliza yote, lakini kuna magonjwa yasiyo ya kibiolojia ambayo umesema tu magonjwa yasiyo ya kibiolojia. Ni magonjwa gani haya?
Magonjwa ambayo sio kibiolojia, mfano nuksi, mikosi, hasadi, sawa, mabalaa, vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
Majini uchawi, majini mahaba, ndo magonjwa ambayo sio ya kibiolojia.
Moja ya changamoto.
Lakini pia kabla sijamaliza, pia hata kwenye magonjwa haya ya kibiolojia kuna mtu anaweza kaa na sukari.
Ndio.
Siku hizi kuna sukari za kutengeneza.
Oh.
Kwa hiyo kuna watu wengi wanakuja hapa, mimi na sukari lakini sijui imetoka wapi, na kwa mtu ukimwangalia. Kwa hiyo tunapita njia zote mbili.
Yeah.
Kwa sababu kuna sukari za kutengeneza, kuna presha za kutengeneza, vitu kama hivyo vipo, yani siku hizi tunatumia.
Okay. Kuna mtu mmoja aliniambia alikuwa na ukimwi wa kutengeneza.
Ndio upo kabisa.
Hey. Sasa unatengenezwa vipi huo?
Wanajua wenyewe wanaotengeneza, lakini sisi tukishafika hapa tunajua, kwa sababu kuna dawa ambayo kwanza tutapima, tutaongea na mgonjwa, tutaona na ameathirika kiasi gani, na katika vipimo vyetu vya kujua kwamba huyu ni magonjwa ya kibiolojia au sio ya kibiolojia.
Yeah.
Na pia hata tukishajua kwamba ni magonjwa ya kibiolojia, kuna dawa pia. Lakini tukiona kuna vitu ambavyo sintofahamu, kwa hiyo tunapita njia zote mbili.
Sintofahamu. Sasa kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza pia maswali kwamba magonjwa yasiyo ya kibiolojia vipimo vyake ni vipi? Mnafanyaje kugundua kwamba huyu anasumbuliwa na magonjwa yasiyo ya kibiolojia na sio ya kibiolojia na ugonjwa fulani?
Kwa sasa kuna nini, taasisi yetu imetengeneza, kuna fomu. Zamani tulikuwa tunaongea na mtu mmoja mmoja, basi tunapata shida mtu kumhoji muda mrefu.
Yeah.
Sasa hivi kuna fomu ziko ofisini, mtu anafika ofisini tunampa fomu anajaza. Kuna dalili ziko kama 64 hivi.
Yaani mmeweka dalili zile. Yes.
Kwa hiyo katika zile dalili lazima kuna mtu anakutana nazo. Kwa hiyo sisi pale tutajua kabisa huyu ana shida 1 2 3, ana hasadi, ana uchawi, ana sihiri, tunajua.
Okay. Okay.
Umeona?
Na kwa upande wa tiba yake kwenye upande magonjwa yasiyo ya kibiolojia, tiba yake imekaa vipi? Yaani kuna dawa zipo au kuna visomo au kuna vitu gani ambavyo mnafanya?
Kuna dawa zipo, kuna visomo lazima, yani mtu ambaye ameathirika na magonjwa sio kibiolojia, lazima visomo vya rukia viwepo.
Okay.
Visomo vya rukia na kwa jinsi ambavyo watu wanashindwa kuelewa, kuna kisomo cha rukia, sio kila jina anatoka na kisomo cha rukia. Ni kweli tunaamini kwamba wanatoka. Lakini pia kuna dawa. Sawa, tunatumia dawa pia kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa wetu ambaye ameathirika na magonjwa yasiyo ya kibiolojia.
Na dawa hizo za mitishamba au ni dawa za dawa asili?
Dawa za asilia. Ndio.
Okay. Sawa sawa. Lakini aina gani ya magonjwa ambayo mnakutana nayo kwenye upande wa magonjwa yasiyo ya kibiolojia?
Magonjwa yasiyo ya kibiolojia ni magonjwa yote, mfano Nikiangalia ni magonjwa yote kwa sababu kuna watu wanakuja wana sukari, wana pressure, vidonda vya tumbo.
Ambayo imekaa kimfumo wa magonjwa ya kibiolojia, lakini sio, yani nyinyi mkiangalia mnaona kwamba huyu anakuwa sio anakuwa hana magonjwa haya ya kibiolojia, lakini anakuwa sio ya kibiolojia. Unamaanisha hivyo au hiyo sukari, pressure? Kwa sababu mtu akisikia hivyo anasema kwamba haya ni magonjwa ya kibiolojia. Akisikia kama ulivyosema mwanzoni kwamba mmegundua kwamba kuna wakati mwingine mtu anakuja hapa na pressure, inaonekana na pressure au sukari, kumbe hana, lakini
Yaani kuna sukari inakuwa inachanganya. Mfano mtu anaweza akafika na kwambia ana sukari 26. Leo inakuwa 26, kesho inakuwa 22, kesho kutwa inakuwa sijui 16, baada ya muda inakuwa si 4, tunajua kabisa hii ni sukari ya kutengeneza.
Kwa hiyo akija na mabadiliko ya kila siku.
Mabadiliko kila siku.
Kitabibu kimekaa kwa maana ya sukari inakuwa na limiti yake na haibadiliki ghafla ghafla, sio? Ndio maana nyinyi mnakuja kugundua kwamba kumbe kuna changamoto nyingine ambayo iko.
Ndio. Ndio. Na huyo mgonjwa ambaye nikisema kwamba tuna gesi kwamba ni sukari ya kutengeneza, pia na yeye akifika tunamsikiliza kwanza kwa vipimo vya kibiolojia, lakini pia na yeye tunampa fomu. Sawa. Kwa hiyo tukishampa fomu tunajua vile vile vijaza, kuna sababu ipo. Kwa hiyo tunapita njia zote mbili.
Okay. Sawa. Japo swali langu lilikuwa nataka nijibu lile la magonjwa yasiyo ya kibiolojia. Ni aina gani ya watu wanaokuja zaidi?
Magonjwa yasiyo ya kibiolojia. Wanakuja sana watu wa pressure, sukari pia wanakuja asilimia chache, uzazi sana wengi. Uzazi na pressure.
Okay. Na nyinyi mnagunduaje sasa kwa uzazi limekaa kibiolojia, pressure imekaa kibiolojia, lakini pia sukari imekaa kibiolojia. Sasa kugundua, nataka mimi kugundua kwamba hawa wanasumbuliwa na magonjwa haya ambayo yanaonekana kibiolojia sio ya kibiolojia. Yaani nataka nipate hiyo picha hiyo.
Nianze kwa njia ya uzazi. Sawa, mtu anakuja anasema kwamba mimi kila nikibeba mimba zinatoka. Sawa. Nikibeba mimba nazaa mapooza, ni mtoto ambaye anakuwa na mtindio labda wa ubongo. Sawa, lakini hiyo ina upana kwa sababu lazima tuulize mtindio wa ubongo unatokana na nini?
Ndio. Yeah.
Inawezekana labda kwenye kujifungua alimbana au alichelewa kuzaa, umeona. Kuna mwingine anasema kwamba sipati kabisa ujauzito. Umeona? Sipati kabisa ujauzito. Sasa kuna vipimo ambavyo tunapima ana shida gani apate ujauzito. Sawa? Na tunaangalia kwamba ni PID au ni kuna PID pia kuna fungus inaweza kusababisha mtu kutokushika ujauzito. Sawa. Sasa nikienda kwa habari kusema kwamba ni magonjwa, ndio maana nimesema hapo tunapita pote. Kwa sababu huyu wa magonjwa ya kibiolojia pia akifika mtu wa uzazi sasa ambaye namuoji kwamba ana shida kutokushika mimba, mimba zinatoka au anazaa watoto wanakufa. Sawa? Moja kwa moja ninapita njia mbili. Kwa sababu pia ukishakuwa na jini mahaba, sawa, au jini wa kichawi, huwa mara nyingi anakaa kwenye uzazi. Kwa hiyo mama anaweza kapata mimba, mimba ikatoka baadhi ya miezi au mwezi mmoja, mwezi miwili, au akazaa akafikisha mpaka hata miezi 8 mimba ikatoka. Umeona? Ndio maana nasema kwamba yani tunapita kote. Pamoja na kwamba nitajua kwamba ni ana PID au ana fungus au kizazi kimelegea, lakini nitapita sehemu zote.
Okay. Na mtazamaji wa Islaah Islamic TV, umepata nafasi ya kumsikiliza hapa mmoja ya matabibu na madaktari kutoka katika kituo hiki cha Islaah Islamic Foundation ambacho pia kina umiliki wa dua hapa hapa Dar es Salaam, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3 Ilala hapa. Na tumezungumza mengi kuhusiana na namna ambavyo wanatoa huduma zao. Lengo ni kuendelea kufahamu na kujua umuhimu wa uwepo wa taasisi hii ambayo imekuwa ikifanya makubwa sana katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, katika mikoa mbalimbali, lakini makao makuu yake ni hapa jijini Dar es Salaam. Moja kitu ambacho nitamani kufahamu, ukiachilia mbali huduma ambazo mnazitoa za magonjwa, visomo na vitu kama hivyo, mambo gani mengine ambayo mnafanya makubwa kutoka hapa?
Mambo mengine makubwa, mfano tunafanya mikutano ya nje. Mikutano yote mnayoiona ya nje ni taasisi hii ya Islamic Foundation ndio inasimamia majambo yote ya huko nje. Mnasikia kuna mkutano Mbeya, Dar es Salaam, Dodoma, Kwa hiyo sisi ndo wawekezaji wa mikutano hiyo.
Okay. Kwa watu wakiwaona huko kina Dr. Sulle, wakiwaona huko kina Mkwanduke, kina nani ambao kina Jamal, kina Ngamba, kina tumeenda huko, basi nyinyi ndo mnavimba hapo.
Wakina Jamali, wakina nani, wakina Amadi, Sisi ndo tunavimba hapa.
Okay. Jambo jema sana. Nimepita pale nje nimeona kuna mashine ipo. Sijajua natamani nikaone, unipe kidogo picha yake na maelezo yake kwa ufupi kuhusiana na namna ambavyo inafanya kazi, kwa sababu kuna watu wengine pia wanatamani kuona kwamba hiyo mashine inafanya kazi gani, inasaidia nini pia.
Sawa.
Lakini pia umegusia kuhusiana na baadhi ya magonjwa ya kibiolojia na yasiyo ya kibiolojia. Natamani sana twende tukafahamu hizo dawa ni dawa gani, zimekaaje, lakini pia wakati mwingine tunatamani kufahamu kwa namna ambavyo zinatoka na mwitikio wake uko vipi hasa.
Ndio.
Sijui unaweza kufanya hivyo.
Hakuna shida.
Basi sawa, twende. Kwa sababu tumetaka kufahamu, tunatamani kufahamu mashine hii inafanya nini, na bahati nzuri nimemuuliza, nataka nifahamu mashine ambayo nilikuwa nataka nikwambie au nilikwambia kule kwamba ni mashine.
Ndio.
Natamani nijue shughuli yake kubwa ni nini hasa.
Hii mashine ni kwa ajili ya kuimarisha misuli. Mfano kama mtu anaweza kafika hapa, miguu inakaza, miguu imevimba, kiuno kinauma, mikono, mwili unachoka.
Okay.
Yaani hii mashine ni kama mazoezi kwa ajili ya kuimarisha misuli ya mwili.
Ndio. Okay.
Ndio.
Na naweza kujaribia?
Jaribu.
Napanda hivi hivi au nivue socks? Na nimeambiwa nivue socks sasa sijui itakuwaje na sijawahi kujaribia kuna nini?
Vua soksi. Vua.
Sijawahi kupanda hapo.
Unaweza kukaa, unaweza ukasimama, lakini ukisimama ni nzuri zaidi.
Ngoja niweke socks zangu hapo. Naweza nikakaa pia.
Huwa tunawakalisha mtu ambaye labda hajiwezi, mzee.
Bora nini sasa? Bora nisimame.
Simama.
Mimi si kijana.
Wewe si ni kijana?
Ngoja nijaribu nione hapa. Na siwezi kuanguka.
Hapana.
Okay.
Sasa mimi nawasha. Kuna dakika 15, kuna nusu saa, kwa tunaangalia na umri wa mtu na jinsi gani ameathirika.
Kwa mfano mimi hapo naelekea dakika ngapi?
Dakika 15.
Haya sasa zote hizo.
Pole. Unaweza ukashika ukuta, unaweza ukasimama, lakini wewe ni unakuwa unakaza vidole hivyo, unakuwa unakaza.
Na nikikaa kwa muda mrefu naweza haiathiri chochote.
Hapana, haiathiri chochote. Ni kama vile mazoezi ya kutembea, lakini wamerahisisha wenzetu, tunafanya kwenye mashine kama hii.
Yaani nasikia kama mgongo afu inakuja mpaka hapo juu.
Hadi ufahamu, ndio.
Okay. Na kuna watu mnawafanyia hii kitu.
Tunawafanyia. Ni wengi, kuna mwingine anakuja hata haji kwenye matibabu anakuambia anataka kuingia kwenye mashine, analipia.
Kwenye mashine. Oh, hii kitu sio mchezo yani. Yani inanifanya najisikia kama mtu fulani hivi ambaye nimekimbia mazoezi afu mwili. Yani kuna mtikisiko fulani ambao mimi siwezi kuuelezea. Yani hii sio ya kukosa kwa sababu imenipa utofauti mkubwa sana kati ya vile ambavyo nilipanda kabla sijapanda na baada ya kushuka nimeona afu dakika chache sana nimetumia hapa, lakini kwa dakika hizo alizosema 15 ukitoka hapo unakuwa uko smart kabisa. Twende huku ndani tukajue hizo dawa na namna ambavyo wanafanya kama ilivyo kawaida. Ni eneo gani?
Karibu, karibu katika chumba chetu cha dawa.
Asante. Hapa ndo duka lenyewe.
Hii ndio duka lenyewe sasa la dawa.
Okay, sawa sawa. Hey, dawa naona nyingi.
Dawa zote zinapatikana hapa.
Okay.
Karibu sana.
Na tulizungumza kuhusiana na nani? Dawa za kusema magonjwa ya kibiolojia na zote zinatibu magonjwa ya kibiolojia na yasiyo ya kibiolojia.
Yaani kuna dawa za magonjwa ya kibiolojia na ambao kuna dawa za magonjwa yasiyo ya kibiolojia.
Okay. Kwa mfano magonjwa ya kibiolojia ni dawa gani ambazo mara nyingi zinatumika?
Tunatumika dawa za sukari, mfano kama sukari, nianze kwenye sukari kwanza.
Yes.
Kwenye sukari kuna dawa hii hapa. Lakini kuna mchanganyiko. Mteja akifika hapa kuna dawa ambayo tutampa hii hapa pamoja na mchanganyiko wa dawa zingine. Mfano hii inaitwa Malt Cure.
Inaitwaje hii? Malt.
Ni dawa konki sana, ni dawa nzuri sana.
Okay. Malt Cure syrup. Si ndio eh?
Ni dawa nzuri sana na dawa yetu inatoka sana.
Okay.
Kwa sababu hii dawa sio magonjwa tu ya kibiolojia peke yake na magonjwa ya sukari na moyo, lakini pia ni virutubisho lishe.
Oh.
Hasa kwa watu ambao wenye umri mkubwa, ni dawa nzuri sana.
Umri mkubwa. Okay.
Na tukiangalia hapa nitaka nikuonyeshe kwamba ni dawa ambayo inaongeza damu, mtu mwenye upungufu wa damu, inaondoa maumivu ya hedhi wale ambao wanapata maumivu wakati wa hedhi, pia inaimarisha mfumo wa uzazi.
Okay.
Nadhani umenielewa nikisema mfumo wa uzazi.
Yeah.
Inaondoa maumivu ya mifupa, wale wenye mifupa sasa inauma, inafanyaje nini? Inaimarisha mifupa pia, inakinga magonjwa ya moyo. Inakinga magonjwa ya moyo.
Okay.
Inazuia na kutibu uvimbe, uvimbe wa aina zote, uvimbe wa ndani na wa nje. Inarekebisha mfumo wa chakula, yani mmeng'enyo wa chakula. Kama ulikuwa upati choo, unapata choo kigumu, unapata shida, hii hapa inasaidia sana. Pia Multicure inazuia ongezeko la mafuta mwilini, inarekebisha mfumo wa presha na kuzuia kupooza, yani stroke.
Okay.
Inaondoa msongo wa mawazo, inaimarisha kinga ya mwili na kuupa nguvu mwili. Inazuia kansa, inarekebisha mfumo wa sukari mwilini. Yani kifupi, kazi yote yani kifupi ni virutubisho lishe.
Kazi yote inafanya hiyo. Okay. Anaweza kutumia mtoto?
Anaweza?
Hey.
Ndio.
Kama atakuwa na changamoto ya kiafya ambayo inasaidia Yeah.
Changamoto ya kiafya ambayo inaambatana na hivi vitu ambavyo nimevitaja. Yes.
Ah, sawa sawa. Hii ni kwenye upande wa magonjwa ya kibiolojia, moja ya dawa nzuri kabisa unatuhakikishia hivi.
Ndio.
Ah, okay, sawa sawa.
Dawa nzuri sana na watu wanaitumia sana hii dawa. Yaani kuna watu hata kama amemaliza matibabu lakini wanaagiza tu naomba ile dawa kama nani, kama asali. Kwa tunajua kabisa nataka nini?
Hata kama alitikiwa.
Multicure. Yes.
Sawa sawa. Hiyo ni kwenye upande wa magonjwa ya kibiolojia.
Ndio.
Tulipiga story kuhusiana na magonjwa yasiyo ya kibiolojia, na moja ya magonjwa ambayo uliyazungumzia ilikuwa ni mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume. Na zipo tiba zake, na uliniambia kuna tiba, kuna dawa ambayo akitumia mtu anakaa vizuri kabisa.
Tiba za uzazi, tiba ya uzazi mfano kama mtu anahitaji kupata ujauzito,
Yeah.
hapati ujauzito, mirija imeziba, kuna dawa hii inaitwa Dismo
Hii ni kwa ajili ya mwanamke sasa.
kwa ajili ya mwanamke.
Okay.
Sawa? Ni kwa ajili ya mwanamke, anatumia hii dawa kwa ajili ya kutafuta, mwingine kutafuta mimba. Sawa? Kutafuta mimba, lakini nazibua pia mirija kama imeziba. Ni mchanganyiko wa dawa ambazo inaenda kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke.
Na inaweza kwa muda gani inaweza ikamsaidia? Ni mtu akisema anatumia, akianza kutumia leo anaweza akachukua muda gani kukaa sawa?
Ndani ya wiki moja tu.
Mabadiliko lazima yapatikane.
Yaani nimesema tu wiki moja, lakini inaweza kachukua hata siku mbili, siku tatu. Mtu akakupigia simu, dada nimeanza kupata siku nilikuwa nimefunga. Umeona?
Yeah.
Naomba basi endelea kutumia.
Yeah.
Na yenyewe ni dawa konki ambayo kila mtu anahitaji kuitumia. Hatujai kufeli katika hii dawa.
Ah. Na watu wanawapa majibu kwamba
Hatujai kufeli. Wanatupa majibu, yani ningesema kwamba niite nina watoto wa kituo ni katika hii dawa.
yani dawa hii umeipa jina la mtoto wa kituo, kwa maana yani unajua mtoto wakati mwingine anadeka na ni kwa unajivunia, sio?
Na watoto wa kituo. Najivunia hii dawa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kwa sisi wanaume maana
Kwa wanaume sasa ndo nikakuelezea pale kwamba inawezekana nguvu za kiume au mbegu zinakuwa hazina virutubisho, kwa hiyo mwanaume tunampa hii dawa ambayo ni Adinula.
Okay. Adinura.
Adinula.
Naweza nishika kidogo? Okay, na nimeona hapa kuna karafuu au ni nini? Macho yangu karafuu imechanganywa vitu vingi huku ndani ya.
Hii ni mchanganyiko wa dawa nyingi. Sio vya hapo tu, ni dawa nyingi sana.
Yeah. Okay.
Hii sasa inarutubisha mfumo wa uzazi wa mwanaume.
Ndio.
Kama mbegu zake ni nyepesi, virutubisho vya kuongeza sperms, kufanya uume ukawa na nguvu.
Ndio.
Unajua kuna muda mwingine tunahangaika, wanaume wanakuwa wanakosa nguvu za kiume, kwa hata zile mbegu zinakuwa hazimfikii mwanamke kwa wakati, zinaishia nje.
Okay.
Kwa hiyo hii inarekebisha na kuongeza wingi wa sperms.
Okay, nimeona hapa kuna sema kwamba tiba ya ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa.
Pia hata kama huna yani hii hapa inaongeza hamu ya tendo la ndoa, inaongeza sperms, inaongeza nguvu ya kufanya tendo la ndoa kama huwezi kurudia. Kuna mwingine anafanya tendo mara moja tu afu hawezi kurudia tena, au kuna mwingine anamaliza haraka, kuna mwingine uume wake hausimami vizuri, unakuwa umelegea. Hii hapa inarekebisha ile misuli.
Na yeye kwa muda gani mtu akianza kuitumia? Kwa mfano anatumia kuanzia leo, anatutazama hapa, kuanzia leo pap anaweza kuitumia.
Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watu kwamba ninaomba ukanywe hii dawa leo na leo kesho unipe majibu.
Sio ya kubusti.
Hapana, hatubosi, si ni virutubisho lishe, hatubosi sisi.
Kwa hiyo yani mtu akitumia akianza kuona mabadiliko ndio imeisha tatizo, au unamaanisha nini kusema?
Anatakiwa, kwa sababu hii ni dozi ya chupa 3.
Lakini kuna mtu anaweza kutumia chupa moja, inategemea ameathirikaje.
Okay.
Unajua kuna watu wanafanya masturbation, umeona? Ehe. Kuna watu wanakuwa labda na maradhi mengine kama ya unevu nilivyosema kwamba kuna wengine wanakuwa na majini mahaba, umeona? Kwa hiyo anatakiwa atumie moja na kuendelea. Akisema kwamba dada, naona kama nimetumia dawa lakini mbona bado, naambia njoo chukua nyingine. Yani kiuhalisia ni kopo tatu.
Halisi kabisa kopo tatu ambazo mtu akitumia anaweza anakuwa sawa.
Anakuwa sawa kabisa. Ndio.
Na mrejesho ambao mnaupata labda kutoka kwa watumiaji wenyewe wanasema vipi?
Asijawahi kufeli katika hii dawa, sijawahi kupata kesi yoyote. Kila anayechukua anatamani kuendelea kutumia hata kama ameshamaliza kopo tatu.
Okay. Hii iko super hii.
Iko super.
Kwa unaweza nikachukua na mimi kidogo.
Chukua, hamna shida.
Lakini sina tatizo hilo mtazamaji.
Unaweza kumpa hata rafiki yako mwenye tatizo, kwa sababu lazima unajua kuna mtu ana tatizo kama hilo.
Okay. Ila anasema bora kinga kuliko tiba.
Ndio.
Kwa hiyo nikichukua hii nakuwa niko vizuri.
Haina shida. Najua utaniletea.
Kameraman wangu naye hataki kusema lakini ana kitu anakitaka naye.
Basi nikajaribishie hii.
Nimpe hii au wewe mimi nikimpa hii utanipa nyingine?
Sasa unataka wewe au unataka mwenzio?
Mimi na huyu pacha. Kwa hiyo nikichukua mimi utawili utachukua.
Basi nitawapa wote wawili. Mkaniletea wateja.
Basi tuzichukua hapa, haina shida.
Haya, asante.
Sawa, sasa moja kitu kingine ambacho kimekuwa kikizungumzwa ni kuhusiana na matumizi. Nimeona mafuta hapa hivi. Kuna moja ya sifa ya mafuta ya Islam nimekuwa nikisikia ni silver oil.
Yes. Hii silver oil haijawahi kufeli, ni niseme kwamba ni dawa mama katika taasisi yetu.
Okay.
Silver oil ni dawa ambayo hii hapa inatoa, ngoja nikusomee tu, nikusaidie kwa kusomea haraka haraka.
Okay. Inasaidia nini? Yeah. Yeah.
Hii dawa ni mafuta ambayo yanang'arisha nyota, yanapandisha hadhi, yanaboresha, yanaleta mvuto, yanafungua vifungo kama umefungwa kichawi, sawa, kuondoa nuksi, kufukuza majini mahaba, kukomesha chuma ulete, kutibu maumivu ya viungo, kutibu maradhi ya kibiolojia pia inahusika na kwenye magonjwa ya kibiolojia pia, na yenyewe inapita huko, kutibu maradhi ya kichawi na mashetani, kuondoa hasadi na vijicho. Silver oil inatibu magonjwa unaoyajua na usiyoyajua.
Kwa hiyo hii anaweza kutumia mtu hata ambaye hajisikii kuumwa lakini anahitaji kinga ya sihiri na vitu vingine, anaweza kuitumia.
Anaweza kutumia mafuta,
Kwa muda wowote anaweza mtu kuja kuichukua.
anaweza kuja kuchukua, na wanakuja kuchukua kwamba naomba yale mafuta. Yaani kuna watu wamefanya yale mafuta ni kama ndo mafuta yao, kama vile ambavyo wanapaka watu lotion.
Okay. Sawa, mtazamaji, bado anaendelea kupata elimu hapa ya kufahamu tiba ambazo zimekuwa zikitolewa hapa Islaah Islamic Foundation makao makuu hapa jijini Dar es Salaam, na maelezo yanajitosheleza kabisa. Tunafuatilia ama unayetufuatilia utakuwa unajua nini ambacho kinazungumzwa hapa, lakini kwa wale ambao tayari wameshapata huduma kutoka hapa kituoni watakuwa wanafahamu haya ambayo yanazungumzwa hapa. Kama ushakutumia mafuta ya silver oil, kama ushakutumia Mild Cure, kama ushakutumia Nura, yote utakuwa unakubaliana na sisi.
Adinula.
Lakini kwa wewe ambaye bado nafasi bado uko nayo, na ni muhimu zaidi ukatumia hiyo fursa, kwa sababu kuna wakati mwingine tunahitaji kupata huduma mbadala ya kukidhi haja ya matatizo yetu au magonjwa yetu. Sasa kwa sababu mimi nimetaka kupata elimu, nimeona niwatembelee Islaah Islamic hapa tupate kufahamu kile ambacho wanakifanya na utaratibu ambao wanaendelea nao.
Lakini pia kuna dawa nyingine wamesahau.
Ehe, dawa gani?
Kuna dawa hii inaitwa Fetiso Powder, kuna dawa inaitwa Modium Pills.
Fetiso. Kuna ile Fetiso pills kidonge.
Ndo naenda huko sijaacha.
Ah, ile bana story mimi ninayo.
Yeah. Hapa kuna dawa inaitwa Fetiso Powder. Hii dawa ni ya kunywa.
Okay.
Unakunywa kwenye uji au kwenye maji ya moto. Hii dawa inatibu magonjwa ya sio ya kibiolojia.
Hii ni Fetiso
Hii ni Fetiso Powder na kuna Fetiso vidonge.
pills afu
Kuna Fetiso vidonge na Fetiso Powder.
okay. Powder. Ni ina tofauti ufanyaji wake wa kazi kati ya aina hii.
Ina tofauti, ina tofauti.
Lakini magonjwa yanafanana au yanatofautiana pia?
Yanafanana kidogo, lakini hii hapa ni kwa ajili ya kunywa magonjwa ya kibiolojia. Lakini hii hapa ni nzuri kwa sababu ya inatibu na vitu vingine, mfano kama kutoa mafuta mwilini, kutoa uchawi mwilini, kupunguza uzito. Hii hapa inasaidia, ndio.
Inasaidia. Okay. Kwa hiyo mtu akitaka hii anaipata hapa. Inapatikana sehemu nyingine tofauti na hapa?
Anaipata hapa, haipatikani hapana.
Kwa dawa nyingi hapa zinazopatikana hapa hazipatikani sehemu nyingine.
Hazipatikani sehemu nyingine. Yaani kama kuna mtu anakuambia kwamba si nimenunua dawa si Kariakoo si wapi, anakudanganya. Sisi hatuna branch nyingine.
Okay. Ila kwenye vituo vya dua huko mikoani ambako
Vituo vya dua lazima dawa zipo. Yaani kama yupo Mbeya, kama kwenye mikutano ambao anakuwa Dr. Sulle, hizi dawa zote zipo.
zinakuwepo.
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Nimefurahi kuona ama kupata hadithi nzuri ya namna ambavyo mnatoa tiba. Sasa kwa mfano mtu anahitaji huduma za bidhaa na dawa kama hizi, yuko nje ya Dar es Salaam na hawezi kufika hapa kituoni kwa haraka, anafanyaje?
Tunatuma dawa, tuna mfano kama tuna utaratibu wa kusafirisha mizigo na tuna vibali nchi za nje mpaka ni mikoani.
Na mpaka nje ya nchi pia mnasafirisha.
Tunatuma, upo Omani, upo Australia, sijui wapi, tunatuma nchi zote.
Na watu wanawaagiza.
Watu wanatuagiza sana.
Okay.
Wanatuma pesa, tunafunga mizigo, tunawaagiza na wanapata kwa wakati.
Okay. Kwa ndani ya nchi mna mifumo ya kusafirisha, lakini pia hata nje ya nchi pia mna vibali.
Ndio, mikoa, ndio. Na tunafanya sana kusafirisha, yani niseme kwamba ni asilimia kubwa sana.
Oh. Jambo jema, hongera.
Asante.
Kazi kubwa, maana kama mnapata tenda za nje pia na zinakwenda na zinatoa matokeo ni jambo kubwa sana.
Ndio.
Ya, naamini Alhaji Dr. Sulle juhudi zake zinaonekana.
Sana.
Jambo jema. Sasa labda tunataka nifahamu kitu kimoja ambacho turudi kwenye ishu ya tiba. Pamoja na kwamba hizi mnasafirisha wanakwenda watu kupata nje ya nchi, Tanzania hapa hapa mikoani. Kwenye upande wa huduma ya tiba, kwenye magonjwa ambayo umeyataja, mnapokea wageni pia kutoka nje? Kwa mfano mtu anataka kuja kutibiwa Tanzania hapa makao makuu Dar es Salaam hapa, anaweza kuja?
Wengi sana. Wengi sana. Kuna wagonjwa wanatoka Oman, kuna wagonjwa wanatoka Nairobi, yani tena hao ni wengi, Nairobi, Kenya, Mombasa, ni wengi sana. Kuna wagonjwa wanatoka nchi mbalimbali, nchi nyingi wanatoka, wanakuja hapa, tunawapokea, wanafanya huduma, wanaondoka.
Okay. Kwa mfano mtu akitaka aende akahudumiwe, yani yeye hana uwezo wa kuja, lakini anataka kwenda kuhudumiwa huko alipo.
Wengi wao tunakubali kuwafuata, lakini mara nyingi huwa kwa sababu lazima kuna gharama. Wengi wanashindwa gharama kwa sababu kumtoa hapa Dr. Sulle kwenda labda wapi niseme Komoro, huko Oman, lazima utamgharamikia na yeye atakuwa na kundi lake, hawezi kwenda peke yake. Kwa hiyo unatakiwa ukubali gharama.
Okay.
Tunakuja ukikubali gharama.
Ukikubali gharama na mambo yote yanakwenda kama ambavyo mtu anaweza kuja kituoni.
Kwa sababu hatutakuhudumia kama ambavyo ungekuja hapa, ni gharama itakuwa zaidi.
Okay. Kwa sababu ya ile cost watu wanataka kusafiri na maradhi na kitu kama hivyo.
Ndio.
Sawa sawa. Mtazamaji, nafikiri utakuwa umepata kuelewa picha nzuri kabisa. Nataka nisikie kutoka kwako sasa, una neno gani kwa anayetutazama hapa, kwa sababu umemhadithia mambo mengi sana na inawezekana kuna vitu ambavyo unatamani kuvisema. Mimi nilikuwa kwa macho yangu ya nyama nimeona, nimeuliza, lakini kuna vitu ambavyo ulitamani kuvisema ambavyo mimi sijaviona, kwa sababu wewe ni mtaalamu na unajua ya mambo.
Kwa watazamaji wetu mimi nilikuwa naomba tu kwamba waje ofisini kwetu tuwape huduma zetu. Yaani waje kwa wingi kwa sababu hatubahatishi, sisi tunatibu. Na kama tu hatuwezi huwa tunamwambia kabisa mtu kwamba ugonjwa hatuwezi, naomba uende. Na pia nikiongelea kwenye masuala ya gharama. Yaani sisi sio kwamba tunataka pesa yako, tunataka pesa yako lakini tukuhudumie pia.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo wakaribie sana. Wakaribie sana. Dr. Sulle yupo, hata kama atakuwepo na watu wake ambao wamewaamini wako hapa ofisini, watakuhudumia kwa upendo. Yaani ukiwaona wao ni kama vile umemwona Dr. Sulle.
Okay. Ishatokea kwamba hili swala la kizushi, imetokea kwamba kuna mgonjwa amekuja labda au mtu anahitaji huduma, mmemwangalia na mkagundua kwamba hili tatizo hatuwezi kumtibu, tunamruhusu kwenda kwenye labda hospitali na vitu kama hivyo.
Ndio.
Mmefanya hivyo mara ngapi labda?
Tumefanya hivyo sio mara nyingi sana lakini.
Kwa sababu magonjwa mengi mnayamudu.
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano wako, umetupatia ushirikiano mzuri.
Asante. Asante sana.
Naamini kwa ambaye amekuwa akitufuatilia atakuwa akapata kufahamu nini ambacho Islaah Islamic Foundation inafanya kwa hapa Dar es Salaam, lakini pia katika vituo vyake vya nje ya Dar es Salaam kwa maana ya mikoani huko. Naam, mtazamaji wa Islaah Islamic TV, Kuna shaka utakuwa umefanikiwa vizuri kushuhudia kile ambacho nimedhamiria kukufahamisha kupitia TV yako na chaneli yako bora kabisa. Lengo ni kutaka kufahamu Islaah Islamic Foundation inafanya nini hapa Tanzania. Tumesikia hapa huduma ambazo zinatolewa hapa na tumepata maelezo ya kutosha kabisa. Vinginevyo ni kwamba uendelee kutufuatilia tu kupitia chaneli yetu ya Islaah Islamic TV. Usiache kusubscribe channel yetu, na hii itakupa fursa ya wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa ambazo zitakuwa zimewekwa. Lakini pia tufuate katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Usisahau TikTok na mtandao wa Field. Jambo la msingi ni kuona namna gani ambavyo wewe unapata elimu, na elimu hii itoshe kusema kwamba itakunufaisha kama utakuwa utazingatia. Mara nyingine tutapata kufahamu zaidi juu ya namna ambavyo mchaka mchaka wa kuyakabili maradhi yasiyo ya kibiolojia kwa kina tutakuletea kupitia hapa. Nikuhakikishie tu kwamba bado tuko nawe na tunaamini kwamba kila kinachofanyika kwetu sisi tunaamini ni fursa. Hapa ni Islaah Islamic Foundation. Mimi naitwa Ali Ngamba, nyuma ya kamera amekuwepo Jamal Hamza Said, Director J Waladha. Asante na nikutakie pia utazamaji mwema.